Mimi naitwa Fabian, hii inaitwa Mchezakwao. Tano za kutosha siji kwako ulichagua kuiangalia kwa sababu naamini umechagua kilicho bora, nami niko hapa kukupa kile bora vile vile. Shout out sana kwako Edo Fabian once again. Hii ni Mchezakwao leo na collaborate pamoja na kocha ambaye alidedicate muda wake na kipaji chake kuja kuihutubia dunia, kocha ambaye alisema kwamba nataka nije kuifunza dunia juu ya muziki wa dance, namna gani unaimbwa, namna gani unapaswa uburudike nao na namna gani unapaswa ufanye. Mengi kashafanya. That's why leo tunamtunza kocha wa dunia. Kocha, mimi nakupa tano za kutosha hizi hapa.
Naam. Asante sana.
Mambo vipi brother?
Namshukuru Mungu.
Long time sana.
Ni kweli.
Zaidi ya miaka 20, miaka imeenda miaka imerudi. Watu wanasema mbona muda mrefu umekata, lakini muumini bado yuko vile vile bana. Udongo mzuri sana bwana. Udongo unarutubishwaje kocha?
Kwanza Mwenyezi Mungu ndo anayetoa udongo. Kwa hiyo udongo wa design yangu kina Jakaya Kikwete, rais wa awamu ya 4, Mhenga, almarhum Kigoda, ndo madongo haya.
Sure.
Unaona mtu muda unaenda lakini yuko vile vile kama mtoto mchanga.
Watu wako vile vile bwana.
Hiyo ni mambo ya Mungu, lakini vipo pia vitu vya kujitunza, kupumzika muda ambao huna shughuli maalum, basi unazidi kukaa vizuri.
Hivi mwanamuziki especially muziki wa dance kama unaofanya, anaweza akapata siku ngapi za kupumzika kwa wiki?
Inategemea sasa anavyojitolea. Akipumzika muda mrefu anazidi kuwa bora zaidi. Wenzetu Kongo kuna bendi zingine huko ama Ulaya walioendelea ambao hawana njaa, wanaweza kufanya show kwa mwezi mara moja au kwa mwezi akafanya show mbili, inategemea, bado akakaa vizuri.
Kwa mwezi mara moja? Du.
Mfano mtu anaweza kupiga show moja Kinshasa mwezi huu, apigi tena mpaka mwezi ujao, au mwezi ujao pia asionekane pale, akaenda kupiga nchi nyingine, ameenda Senegal, ameenda wapi, hivyo. Lakini sasa hapa kuna bendi zinafanya show hapa kuanzia Jumanne mpaka Jumapili, huwezi kupata ubora wa upigaji wala uimbaji, kwa sababu lazima uchoke ile kazi ndio maana hata kazi za serikali mtu anapumzika Jumamosi, wanaofanya kazi labda nusu siku kuanzia saa 6 wanaenda kupumzika, Jumapili wanapumzika, Jumatatu wanakwenda na nguvu mpya.
Sure. Utachuja mapema.
Lakini walio wengi wanaofanya kazi ofisini, muda wa lunch anatoka anakwenda zake, ana fresh mind, akirudi anaendelea na kazi. Lakini wewe Jumapili, Jumanne mpaka Jumapili unapumzika Jumatatu tu.
Sure.
Muda wa mazoezi saa ngapi? Unakitengeneza nini? Wengine wanafanya Jumanne ile siku ana kazi, lakini mchana anafanya mazoezi, usiku anafanya kazi. Mwili unachoka. Sasa mimi siwezi kufanya kazi na namna zile. Fedha inatafutwa, lakini pia pesa na mwisho wake. Ukiendekeza pesa tu kila siku ni mtihani. Na nafikiri bendi nyingi ambazo watu wanaajiriwa wanaweza kupelekwa wanavyotaka. Mtu akakupigisha dansi kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Hizo ziko Mauarabuni huko, labda huko. Umeenda Oman, sijui Dubai, unapumzika Ijumaa tu siku ya ibada. Lakini siku zote kazi. Lakini bendi kama za hapa kwetu bwana, mimi sioni kama ni mbolea kufanya kazi siku 6, 7, hapana.
Hiyo statement ya kusema kwamba wewe upendi yani ile kwenda vile ambavyo mwenye bendi anataka au watu wengi wanataka, huwezi kupelekwa vile mtu anataka. Inawezekana ndo sababu inamfanya muumini kuweza kuishi kwenye bendi nyingi sana hapa Bongo.
Hapana. Sio hiyo. Kwa sababu mimi nilivyojitambua, Mungu alivyonipa uwezo wangu wa kumiliki kitu changu, nikawa nimejitenga. Nikiona nimekwama labda mtu kanitaka kwamba naona kilicho kwangu mimi sipate maslahi kuliko yale ambayo mtu ananihitaji, nakwenda. Mimi nilikuwa Twanga 2012, lakini nikatakiwa na Victoria, nikaikiwa mzigo mezani, singeweza kukataa. Au wakati wa Bagamoyo Sound 2006, 2006, 2007 nimetakiwa na Toti. Hayati Komba akanifuata, bwana njoo kwenye bendi ya chama bwana, unatakiwa hivi na hivi na hivi. Mzigo umewekwa pale, siwezi kukataa, sababu ukikataa hela hata Mungu atakulaani.
Kabisa.
Sababu hapa katika kitu changu, mfano nipo special band, natafuta, nipo kwa ajili ya kutafuta fedha. Nafanya biashara muziki. Lakini kesha toka mwingine ambaye una special band, lakini njoo Mwanza, sisi tunakuhitaji hapa bwana, ukae katika ukumbi huu, fedha yako hii unapata mara mbili ya ile fedha unapata katika bendi yako. Una sababu ya, kwa sababu kitu tunachotafuta kikubwa ni fedha. Kwa hiyo
Hivi bendi gani iliyowahi kukupa ofa kubwa kuliko bendi zote yani kocha?
Bendi iliyowahi kunipa ofa kubwa ni special, ni Victoria Sound.
Victoria Sound.
Victoria Sound ilipa ofa kubwa kwangu mimi wakati ule, kwa sababu walinipatia milioni 10 na wakanipa na gari.
Milioni 10 na gari.
Wakati mshahara ndio ulikuwa Twanga pale, wakitoa hata 300,000 haifiki, labda pamoja na posho posho.
Kipindi hicho.
So ya bendi za kuuza kuajiliwa hizi zina mitihani, unaweza kumuona mtu kaona na jina kubwa, lakini alichokipata Mungu ndo anajua kabisa.
Changamoto zipo. Ana jina lakini anachokipata anakijua mwenyewe.
Na unatunga nyimbo, unaimba, unafanya nini, lakini hata zile nyimbo bado wewe zinatungwa, zinatoka ma video, audio zinavyouzwa wewe hujui.
Okay.
Kwa hiyo ile Victoria Sound ndio bendi ambayo ilinipatia maslahi makubwa zaidi kuliko bendi yoyote.
Unaweza ukamtaja mmiliki gani wa bendi kama ni mmiliki bora zaidi katika biashara ile, kwa vile ambavyo wewe ulivyokuwa una socialize naye, unashirikiana naye katika ukamilishaji wa majukumu yenu?
Katika mfanyabiashara bora ambayo nimewahi kufanya nayo ni Mudhiri Muhammad Mudhiri, mheshimiwa Chinga Sound.
Chinga Sound hiyo.
Kama ingekuwa sio sisi wanamuziki wenyewe, hasa viongozi wangu wakubwa ambao namzungumza Adolf Mbinga ambaye ndo alikuwa ndo leader kule juu, saizi Mchinga alikuwa anaiona kwingine, kwa sababu Mudhiri hakuwa anategemea kwamba wewe upige muziki yeye ndo wale. Hata Victoria Sound ilikuwa hivyo hivyo, japo kulikuwa na majungu, baadaye aliingia bendi mpe fulani huyu hawezi na nini, lakini tofauti na bendi kama za tamtamu hizo zilizopitia, kwamba mtu ajua kwamba wewe ukanengemure pale jukwani ili naye maisha yake yaende.
Sure.
Mudhiri hakuwa hivyo.
Kizaramo kabisa hicho kwa Nengemule.
Tulifanyaga na Badi Bakuli, jiji kivuli hakuna kitu cha bure, lazima unengemure ndipo ule.
Lazima Nengemule. Kumbe lile lilikuwa dongo lile.
Sio dongo kwamba lazima uhangaike, yani kwamba lazima uhangaike ujitume ndio ule. Kwamba tunaambiwa kwamba jiji kivuli, mji huu huwezi kukaa tu kwa sababu utaletewa, hapana. Kwamba ukihangaika ndio maisha yako yatakwenda.
Ndio mambo mipango iende.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni rapu tu, haikuwa dongo la mtu. Lakini Mudhiri anasema jamani, kazi hiyo vyombo hivyo nimewapa, fanyeni. Mnataka mimi tena nikirudi nyuma bado nitafuta hata ile tofali yangu niliyoweka Mwananyamala pale nishinde pa kujenga, ya fedha jitoleeni nyinyi wenyewe.
Nije niweke hapa.
Ai, yule mzee kama mimi ndo ningekuwa niko pale juu saizi Mchinga kwanza isingekufa. Kwa sababu anakupatia kila kitu, mwanamuziki anakuita njoo tushauriane kitu gani. Lakini sasa nikifika pale mimi akinikuta bosi wangu niko pale kwa Mudhiri, unafuata nini hapa, huyu waziri wewe sio unakuja kuja. Kumbe mimi nimeitwa na mwenyewe kuja. Sasa nikaona ya nini? Kiukweli Mudhiri, Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu. Na Mungu alikuwa mwanadamu kabisa kabisa.
Mimi naamini kulikuwa tuna mashabiki wengi sana ambao kipindi kile walikuwa wanakuja wanaangalia muziki wa Mchinga, Mchinga unavyokiwasha na tamu hapa pia wanatuangalia katika Mchezakwao.
Ndio.
Kwa hekima na busara yako, hebu tuwakumbushe kwa uchache kile ambacho tulichokifanya Mchinga kipindi kile bwana, kikampa chake muumini. Unamkumbuka kocha wewe? Kocha huyo hapa sasa leo anatupa zake tuko anakifanya Mchinga.
Licha kusema kwa ningewatunza pia niliwategemea kwa ushauri, atanishauri nani mie, atanishauri nani mie, Adolfu Mbinga wapi Josefu Watuguru baba Buriani, atanishauri nani mie, yo, atanishauri nani mie, Roshi Mselele na kocha wa dunia wote tunahuzunika.
Huzunika.
Hiyo.
Hatari sana kocha bwana. Kocha unajua
Nashukuru sana.
likaja kocha wa dunia.
Ndio.
Likawa jina kubwa sana. Ulichodhamiria kuifundisha dunia kuhusu muziki wa dance, kuifundisha dunia kuhusiana na mazingira ya muziki wa dance, umefanikiwa?
Nimefanikiwa. Kwanza alikuwa lengo kwamba kocha ni fundishe dunia kwenye muziki, isipokuwa ni jina tu la mbwembwe nilipewa kule Kenya na watangazaji wa shirika la utangazaji kule Kenya, marehemu Billy Omala, Leonard Mambo Mbotela pamoja na Ali Salim Manga ndio wanipa ile jina la kocha dunia baada ya kuwa na mashindano ya kombe la dunia kama ilivyo sasa kule ilikuwa Ufaransa, na Ufaransa ndo akachukua lile kombe wakati huo.
Yes.
Kwa hiyo ilipewa ile jina la kocha dunia baada ya timu ya Ufaransa kushindana na timu ya dunia ambayo ilikusanywa kina Nwankwo Kanu, kina Ronaldo wale Delima, kina David Beckham. Kwa hiyo bwana alivyokaa na wanamuziki tofauti, wale wachezaji tofauti tofauti, na mimi wale watangazaji wakaniuliza, wewe upo na wanamuziki wa aina tofauti, uko na Watanzania wenzio, uko na Wakenya, kuna Waganda na kulikuwa na Mrwanda mmoja anapiga saxophone.
Mnaongea vipi mpaka mnaelewana? Wakamwambia tunaongea lugha ya muziki tu kama ilivyo. Wewe bwana kocha dunia. Wakanifanisha na wewe kocha dunia. Kwa hivyo ndio nilipopata jina hilo, lakini kiukweli nimefanikiwa kwa sababu watu wengi wametoka katika mgongo wangu.
Sure.
Wacha kwamba sikuwafundisha labda mimi muziki ili tangu wanaanza ile ABC, lakini kumjengea jina na kumjengea umaarufu, kumpatia kazi, fanya hivi.
Ila kuna njia umewapa.
Hadija Mnoga Kimobiteli alikuwa Twanga, lakini hakupata jina mpaka alivyokuja Tamtam na WM kwa ile mgumba, kina mama mko wapi, na mase na mase nawataka uwanjani na majambo mie akina baba, ndo watu wote Kimobiteli kwamba pale ndo alikuwa zaidi.
Sure. Na wanyama wewe. Sure.
Marehemu Amina Ngaluma hivyo hivyo, oh, nalia mie nalia mgumba sina mwana, nyimbo zangu alizoimba ndo zilimtangaza. Maisha kitendawili, aliimba mule marehemu Ngaluma. Hizi zote zilimfanya akakaa juu. Kwa hiyo nafikiri hao Badi Bakuli alikuwa mwimbaji mtunzi tangu yuko Arusha, mimi sijamjua, lakini tulivyokuwa tupo naye pamoja, mimi nishajenga jina tayari kupitia Mchinga, nilivyokuja Tamtam nikazidi kuwa nadi na wenzangu kina Mwezingo, nikawaimba watu kina Rashidi Sumuni, mpaka leo mtu anamuogopa Sumuni, ajua jamani gitaristi hatari, kwa sababu ya lile fagio alikuwa analifanya.
Sure.
Kina Michael Liloko, watu wengi oh, seme. Kwa hiyo hii ukocha wangu umekocha watu wengi, lakini nimebahatika kupata vijana watatu ambao mmoja nimemzika mwaka huu kule Mbinga Songea Kigonsera, alikuwa anaitwa Dogo Hija, lakini alikuwa anaitwa Muumini Junior. Baada ya mimi kumtoa kwenye kuchora rangi pale Magomeni Mapipa, nikamuingiza kwenye mziki, akaimba watu wakamuona, basi Muumini Junior, Muumini Junior. Lakini pia yuko Uncle Vena, yuko bendi ya polisi kule Moshi, alikuwa anaitwa Muumini Junior, sijajua sasa hivi kama anaitumia hilo jina au bado, kwa sababu ya kupita katika mgongo wangu. Japo nimkuta tayari yeye ni mwanamuziki, anajua kazi yake, lakini yuko Muumini Junior mwingine ambaye sasa hivi niko nayo, anaitwa Twitter Melody.
Mgongo wako.
Huyu Muumini Junior kwa sababu ya kazi ya nyimbo zangu nimeimba naye katika nyimbo yangu ya Mtumbue. Mtu akiangalia YouTube ya Special Band kuna wimbo unaitwa Mtumbue, atamuona pale dogo mmoja amefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo yote ni matunda yangu haya.
Sure.
Lakini na wasichana ambao nimewapika, mmoja yuko polisi tena Vanga Vanga hapa, mmoja yuko Mwenge Jazz, lakini yuko Salma mjukuu naye niko naye muda mwingine anakuwa yuko jeshini kule Msata. Huyu ndio nimemtoa kwenye udansi kabisa, alikuwa na dance, kapita bendi nyingi, mashujaa wapi wapi, lakini alipofika mikononi mwangu akamwambia wewe mwimbaji.
Upo.
Sasa hivi mwimbaji wa kutegemewa kabisa. Tunaweza kusimama mimi na yeye tukaimba tu, akaimba sauti ya kwanza, mimi nikaimba sauti ya pili na show ikaisha.
Anapiga muziki. Sawa.
Kwa hiyo ni matunda yangu.
Kuna nyimbo umetaja hapo, nyimbo kubwa sana yani ambazo mpaka kesho yani nyimbo zinaisha, umetaja simu hizo Mgumba nini nini, ngoma nyingi sana za Muumini, bado ngoma kubwa bado zinaishi.
Ni kweli.
Muumini naye bado anaishi katika ukubwa huo.
Ya Muumini anaishi katika ukubwa huo kwa sababu hapa katikati nilipotea kidogo, kama ile kukata tamaa. Lakini rafiki yangu mmoja aitwa Dr. Nyange, Shabani Nyange, akanirudisha barabarani, akaniambia hakuna kukata tamaa, wewe bado ni dhahabu. Upo katika tope tu, lakini ukisafishwa wewe ni dhahabu. Na ni kweli. Mwaka jana kuna kazi kubwa nimeifanya tangu mwezi wa kwanza, na kila mtu ananiangalia saa hizi atakuwa shahidi akiitafuta ile Special Band. Ukiandika pale Special Band Muumini kwenye YouTube, ukiingia utaona kazi zangu tangu mwezi wa kwanza. Nimeimba wimbo Yatima Mzee ambaye nilikuwa naimba jibu lile la mwendelezo wa kilio cha yatima baada ya babangu kufariki 2002, mama alifariki mwaka juzi 2020, nikatengeneza Yatima Mzee namuimbia mama yangu. Mwezi wa pili nikatoa wimbo Mwanangu. Mwezi wa tatu nikatoa wimbo Fenesi. Hizi zote video isipokuwa hii Mwanangu ndio audio. Mwezi wa nne nikatoa Kwa Mpalange, hii ni singeli kwa mara ya kwanza. Ndio imefunika nyimbo zangu zote za dance.
Muumini kapiga sigeli.
Unajua watu wa dance kidogo wagumu kuingia kwenye mitandao, lakini vijana wakaona kumbe mwenzetu, wakaingia huko. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi utaona singeli inaongoza. Mwezi wa tano nikatoa nyimbo mbili kwa mpigo, Suluhu ya Ndoa pamoja na hii Mtumbue. Mwezi wa sita nikatoa wimbo Mkonga wa Tembo. Zote hizo ziko kwenye YouTube yangu. Yaani kwamba ni nyimbo nyingi. Mwezi wa nane nikatoa nyimbo na Msagasumu, mwezi wa saba nikatoa nyimbo na Msagasumu Vumbi la Kongo. Pia hii ni singeli. Na ujumbe wangu mbona nasema serikali jaribu kuingilia, jaribu kuizuia Vumbi la Kongo ili nchini isiweze kuingia, na kweli serikali imesikiliza.
Vumbi la Kongo limepigwa marufuku. Hii baada ya hapo nikatengeneza, baadaye nikaingia nikaimba nyimbo ya Hongera Mama Samia, kimwimba Mama Samia Suluhu.
Muumini unagusa maslahi ya watu.
Hii bado nilikuwa nataka nishoot ndio niweke kwenye YouTube, haipo kwenye YouTube, lakini nilishaiachia tayari kwenye vyombo vya habari, mitandaoni ipo.
Okay.
Nikatengeneza wimbo wa miaka 60 ya uhuru.
Sure.
Kwa hiyo nyimbo nyingi nimetengeneza kwa Salamu Maria, na mwanzo wa huu mwezi mwaka jana alipofariki mtani wangu marehemu Magufuli, nikaimba wimbo pia Pole Mama Samia, nikimpa pole Mama Samia kwa msiba ule wa Rais Magufuli.
Kwa rahisi, sure.
Na ndio wimbo ambao unaongoza katika nyimbo zote za msiba Magufuli. Nyimbo zote za Tanzania walizoimba. Kuna watu wengine wamefanya collab hapa Kongo, wamefanya nyimbo zao, bendi makubwa makubwa kule Dodoma wamefanya collab bendi karibu 8, lakini hajafikia watu walioangalia wimbo wangu ule wa.
Sawa. Nilikuwa nasikia ngoma, list ya ngoma ambazo zofanya.
Kwa hiyo hii ni matunda.
Wewe ni Mzaramo kabisa, si ndio? Wa kutoka Mruguru, mama Mzaramo.
Mimi ni Mruguru, mama Mzaramo. Na
Umefanya singeli.
ndio.
Nilitegemea basi kusikia uniambie kwamba pia kuna nimepiga mbeta moja au nimepiga vanga moja la Kizaramo kuweza kuwakilisha kile ambacho unafanya, na ni miziki ambayo inapendwa sana.
Ni kweli.
Tulikwamia wapi?
Huko nyuma nilishafanya vanga moja, na safari hii hivi ninavyozungumza, wakati wowote ule nitaachia singeli yangu ambayo singeli vanga hii, kwa sababu nimechanganya na vanga mule ndani. Ni hatari sana, naamini kabisa na hii itakuja kuniweka juu, uende akafunika ile kwa Mpalange. Hii mambo ya vanga ndio nyumbani kabisa, sababu Morogoro mimi babu yetu ndo alitokea kule Matombo akahamia huku Kaole Bagamoyo mpaka tukazaliwa sisi. Nimekwenda mimi kama mimi kutalii kuliko wenzangu wote. Mimi nilisema kwamba lazima nijue kwenye chimbuko langu, lakini hatujui tena ndugu zetu huko kwa nini. Kwa hiyo mimi nimezaliwa Uzaramoni, nimekulia huku, kwa hiyo vanga nalijua zaidi kuliko Mbeta, lakini ukisikia hiyo utajua tu.
Kuliko mbeta. Oh Malitina, oh Malitina. Waluguru shout out sana popote mlipo.
Na
Umeniambia kwamba kuna wakati ulienda ukajikuta umekata tamaa. Akaja mtu akakuinua, akakwambia yes Muumini, simama, wewe unaweza kufanya.
ndio.
Nini kilikukatisha tamaa?
Kile kikatisha tamaa kwanza ni baadhi ya media tu kuona kwamba hatupewe nafasi tena. Unaweza kukaa kutwa nzima kwenye TV yako, kwenye radio usisikie dance. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi radio karibu zote zinashindana kupiga dance. Na kila mwenye kipindi cha dance anataka kipindi chake kiwe bora zaidi kuliko kingine. Hii imenipa moyo mimi ya kurudi upya, na mwaka jana kazi niliyoifanya pia imesaidia. Hata wanamuziki wenzangu walikuwa wamekata tamaa. Kiukweli kabisa tangu mwaka jana Januari, baada ya mimi kuanza kurekodi nyimbo, ndio bendi na wanamuziki wengi wakaibuka kuanza kurekodi upya. Lakini wanamuziki walikuwa rekodi tena nyimbo. Na hakuna mtu ambaye ana nyimbo sasa hivi kwa mwaka mmoja arekodi nyimbo 8 9 kama mimi nilivyofanya mwaka jana. Hayupo, kwa sababu watu walishakata tamaa na kwamba hataki toa, mbali na kwamba hakuna ile biashara ya kuingilio mlangoni, lakini hakuna mauzo tena ile ya CD. Kiacha zetu kina Bella ambao wanauza kwenye mitandao huko, kina Diamond, kina Zuchu, kina Alikiba, kina Harmonize, vitu kama hivyo. Lakini na mimi mwaka jana ndio nimeingia kwenye Instagram. Sasa hivi mtu akitafuta Prince Mwinjuma Muumini, naona kwamba ndo kwanza na watu 9,000. Nimeanza mwaka jana. Lakini kidansi dansi, yani kwamba nimepiga hatua, sababu watu wa dansi wagumu mno. Ndio maana najaribu kufika ukafanya vitu vya vijana hivi vya kisasa, watu waje, kumbe huyu bwana yupo. Sasa hivi vijana wanaita babu wa singeli.
Babu wa Singeli.
Maana nilitoa hizo singeli mbili, nimetoa na hiyo sasa hivi naamini hii itakwenda kuniweka juu zaidi.
Speaking of swala la mitandao umelizungumzia sana. Nilikuwa najaribu kupitia niangalie flow ya Mwinjuma katika upande wa YouTube ukoje. Kule sasa hivi kuna hela nyingi sana wasanii inatengenezwa kule.
Ndio.
Tunda ni miongoni mwa ngoma kubwa. Nikawa naitafuta ile ngoma YouTube. Naikuta kweli ipo na lakini sio kwa Muumini, sio kwa Shabaraka.
Sio kwangu. Wala sio kwa Asha Baraka. Ni kweli.
Utatafuta fadhila kwa wazazi utaikuta, sio kwa Mchinga, ipo kwa watu wengine.
Ndio. Ndio.
Utatafuta nini, unakuta hivyo hivyo. Kwa nini ukutumia ile platform? Ilikuwa cha wapi?
Kwanza tulipitiwa sisi, hatukwenda na wakati, tukachelewa mpaka sasa tumekuja kushtuka. Kuna vijana wenzetu ambao wako juu kwa sababu walishtuka mapema wakaenda na wakati, lakini sisi tulilala.
Yes.
Kama nilivyokuambia mimi Instagram wala sikuwa na plan nayo, mwaka jana ndio nimejiunga. Hebu fikiria tu sasa, watu saizi wana mamilioni ya watu, mimi ndo na 9,000, na ndo kwa jina langu, kwa wale watu wananiangalia, wanaonihitaji. Lakini kuna watu wameshajiunga na miaka mitatu bado hawana hata watu 5,000.
Sure.
Kwa hiyo sisi tulichelewa. Lakini kingine kilichonisitisha mimi singeweza kuweka Tunda kwenye YouTube kwa sababu Tunda mimi haikuwa mali yangu.
Haikuwa mali yako, of course.
Ilikuwa ni mali yetu mimi na Asha Baraka. Kwa hiyo ningeweza kuweka mimi peke yangu kwenye mtandao wangu, labda ile ingekuja juu ingenishtaki au nini, unaona. Kwa hiyo ndio maana akatokea mjanja mmoja aitwa sijui Onyango sijui nani, yuko Uganda huko. Jaruo yule anakula hela zetu hiyo kitu. Kwa hiyo Mgumba kwangu.
Mgumba ilikuwa mali ya nani? Ile haina.
Mgumba ya kwangu. Lakini namba 2 ndio ya kwangu ya WM na miliki mimi. Lakini ile hii namba 1 ona lia mimi iko tamtam vile vile.
Tamtam, sure.
Kama ilivyo maisha ya kitendawili. Ni yule yule muumini ipo iko kule African Revolution. Kama ilivyo wimbo uliotoa mwaka juzi Nimefulia, ni wimbo ambao ndio umeongoza nyimbo nyingi za dance sasa hivi kwa kuwa na watu wengi kwenye YouTube. Lakini huko katika YouTube ya Shaddai Band. Na ndio maana hata watu walikata tamaa walipokuja kufungua tena hii YouTube yangu ya Special Band, watu walikuwa wagumu kidogo kunisupport kwa sababu wakaona huyu mtu kama anatuyumbisha, leo yupo huku leo yuko huku.
Sure.
Lakini kiukweli ile Nimefulia mpaka leo haijapata mpinzani katika hizi bendi zetu za dance.
Muumini amefulia au watu wanamwambia muumini kafulia?
Mimi nilitunga mimi mwenyewe, wala sio mtu. Kwanza kuna mtu walizungumza wakati wale walijiita comedy. Wakaizungumza hiyo. Sasa mimi nikakaa nayo baadaye nikasema hii nitengenezee nyimbo. Unajua ukikubali kitu mashabiki wengi walio wengi wanaona kwamba bwana watu wengi wameipenda nyimbo kwa sababu mimi nimezungumza kama vitu vya ukweli.
Sure. Yes.
Japo kwamba kimaisha yangu na nilivyozungumza mule ni vitu viwili tofauti. Sababu nataka tu nasema mimi nikafulia, amefulia, amemwimba leo bwana. Ni wakati ndo maisha yangu matamu sana, maana mke wangu alikuwa yuko Oman, yuko Maskati. Anatuma pamba tu mtu ana maana wakati ule yote nakumbuka swaiba yangu akavaa ndala moja ya Simba, mwingine mguu mwingine kavaa ya Yanga. Sasa watu wakinikuta waniangalia kwamba je, kweli ndio muumini alivyo? Wanakuta niko tofauti kabisa. Sasa bwana kumbe anaogopa wale. Vitu kama hivi. Na swaiba yangu moja aitwa Fikiri Madinda vile akamwimba nimefulia. Amefulia wewe Madinda. Madinda sasa hivi kabadilisha maisha yake, sio mtu wa kwenda kwenye dance kila siku ile kwenda kutoa mafedha 10,000 10,000, yuko tu. Lakini ukiwa na shida sasa hivi Madinda bwana shida 200,000 anakurushia. Kwa hiyo ameamua tu kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo wakati ule wa kufulia alikuwa rahisi tu kwamba wasema bwana sasa mtu gani maarufu sasa hivi tumzungumze ili kipindi chao kiende.
Kiende.
Yeah, ndio hivyo.
Sawa. Hapa kati kulikuwa na ishi moja bwana ya ndugu yetu Haji Manara.
Ndio.
Wanajua ni shabiki wa soka na ni shabiki wa Yanga vile vile. Haji ikapita ndani kama miezi mitatu, Haji akahoa akahoa akahoa. Watu wakaenda mbali sana, akatukumbusha kabla ya Haji alikuwepo bwana Mwinjuma Muumini naye pia bwana enzi zake wakati uko ya moto bwana. Amini wakati uko wa moto. Leo utasikia kwa Tanga, kesho kwa Bagamoyo, kesho kutwa kwa kule. Ile ilikuwa ni nini? Ni kwa sababu muumini uko juu, muumini kwa sababu alikuwa na pesa, au muumini anahitaji kutimiza matakwa ya dini yake ya Kiislamu?
Hapana. Havikuwa vyote hivyo.
Havikuwa vyote.
Sikuwa na fedha ya kufanya balaa hilo, wala sikuwa na mahitaji ya dini, kwa sababu dini inataka kama unaoa unakuwa na wake wanne, watatu kwa sisi Waislamu, wanne kwa mpigo, watatu, wawili kama ndio ujiwezi, mmoja. Lakini mimi nilikuwa na mmoja tu.
Wewe ulikuwa na wangapi?
Kuna wakati fulani nilioa wake wawili, baada ya yule mmoja nilikuwa nimemwamini nikamtumia hela nyingi sana akatenda kuchukua marafiki zangu, ndio nikasema sasa acha nioe wawili, nikaoa wawili. Lakini mpaka sasa hivi nina mmoja tu. Kwa hiyo nilivyooa wakati ule na kuacha si kwa mapenzi yangu mimi. Lakini tukikaa nje ya kamera sasa ningekuelezea mikasa niliyoipata na shida nilizopata katika ndoa zangu, utajua huyu mtu kakutana na tabu gani. Mfano mtu wa kwanza mimi nilifikia kuchukuliwa mpaka na Masai wale walinzi wale. Mimi niko Maskati na kuna magazeti yaliandika hapa, Muumini aibiwa TV, nilikuwa na TV yangu inchi 21 wakati ule mwaka 2002 nimeenda Maskati. Mwanamke yule kachukuliwa akaenda kwa bwana, watu kumbe walimtapeli makusudi ili atoke, akaiba TV ile. Wa pili hivyo hivyo, rafiki zangu wale wakunizika mimi wote ndo wakawa watu wake. Mpaka mmoja alikuwa mheshimiwa mbunge, watu wanamuona naye Dodoma huko. Muumini anasema, jamani Muumini mbona mmempa hila kwa huyu mtu, mbona huyu sio? Wale washenga wangu wanambia si hatumjui huyo. Huyo mtu mwenyewe kaja akamuona huku ndo kaoa, sio sisi. Sasa mimi nina msimamo, nikiona kwamba jambo hili naliona aliende tofauti, naambia nataka 1 2 3, hawezi kutekeleza vile, basi tunaacha. Dunia imekuwa na magonjwa mengi sana, bora nipate mtihani Ukiwa nje ya kwako, lakini nyumbani kwako wewe uko mwaminifu, alafu mwenzio anakufanyia mambo ya upuuzi, hii haifai. Kwa hiyo msimamo niliokuwa nao mimi ndio kunifanya kwamba, na nikioa kwa sababu ya tabia yangu sipendi mambo ya kiuni, siwezi kukaa bachela zaidi ya miezi 6, kwamba lazima nioe. Huyu amenishinda, riziki imekwisha, tunaachana kwa uzuri, sina mambo ya ugomvi, tuanze kupigana ngumi na nini. Kuna mmoja alidai talaka mpaka kanywa sumu. Kanywa sumu kabisa, anambia mama yake, bwana mimi nishapata bwana mwingine mwenye hela, tutapanda tutavaa vitenge vya waxi na nini na nini. Na kwenda kumwambia mama yangu, mama anambia mwanangu huna bahati ya mke.
Sio riski.
Mwache atakufungisha huyo. Kama akishaamua kunywa sumu huyo akutaki, atakuja kukuua wewe. Kweli nikaacha. Lakini sasa nashukuru na makonde wangu, mnyonge mwenzangu, mpole mwenzangu, kwenda Mtwara kule nimechukua mpaka sasa mwaka wa 10, lakini hajulikani mitandaoni. Zaidi ya mara moja nilimtoa kwenye picha yake mara mbili, moja alikuwa nimepiga picha na yeye na moja nikatoa picha yake peke yake basi. Hakuna vurugu mechi kwa sababu nishasoma alama za nyakati ile kumnadi na
Huyu ulikutana naye kipindi kile? Huyu ulikutana naye kipindi kile wakati ndo muumini wa moto kila anapopita, au ulikutana naye baadaye?
hapana. Huyu baadaye sana kwamba nimemuoa huyu tarehe 22 mwezi wa 3 2013.
Ah, okay.
Na maana kwamba ni mtu ambaye yeye hakuja kwangu mimi kwa sababu ya fedha, tofauti na huko nyuma mtu anajua kwamba huyu muumini ana fedha, anafanya kusudi, afanye hichi na hichi, lakini yule amekuja kwa ajili ya mapenzi ya ukweli, ya ndoa ya ukweli. Kaniona nimeenda kwenye kambi kule Mtwara, kuweka kambi ile ya Victoria wakati wa 2012, nikataka nioe kule kule, akaniambia hapana, kama wewe kweli umefuata kuoa, rudi kwanza kwenu, alafu utakuja kunifuata mimi. Nikamwambia kweli yani, basi tutoe barua tu ili tuwe na uhakika. Akasema hata ukitoa barua pia baba yetu sisi, hata baba yangu mimi hatakubali. Yeye tulimwazima, tulimuomba nyumbani kwao kuja kutupikia chakula ile kambini pale na mwezi fulani. Sasa ule utulivu wake watu wakatesti zari na muziki wakatesti zari.
Muumini ukasema hapa hapa.
Alivyoona kwamba kila mtu anambia dai yule mtu bwana yuko na hivi na hivi na hivi mgumu. Na mimi nikasema kweli, nikamwambia wewe bia akinikatalia mimi naoa. Kweli Mungu kweli ugumu ule ule, nikasema kweli kumpelekea kwanza nimempigia, nimeomba namba simu kaninyima. Nikachukua namba simu yake wakati anaenda kuoga nikajibipu mimi. Kumpigia alivyojua kwamba ni mimi akazima, akaniblock kabisa. Kwa hiyo Mungu ndoa, nimeamini kweli ndoa anaipanga Mungu.
Sure.
Kweli sisi tukarudi hapa Dar es Salaam, tukaambia sasa tuko tayari kuleta barua, na mshenga wangu nilimtafuta wa kule kule Makonde. Akaniambia niko tayari sasa. Nikapeleka barua, akasema tumekubali barua lakini aje kwanza bwana kwanza tupime afya. Haya. Mimi hapo nishakaa mwaka, safari hiyo ilikaa mwaka sijakuwa na mke. Nikaenda Zanzibar kwanza Bububu, hospitali ya serikali kule, nikajicheki kwanza, nikajikuta niko vizuri, nikaingia Muhimbili hapa nikajicheki niko vizuri, ndio nikaenda Mtwara huku nina uhakika niko nikamwambia tukapima, basi fresh, ambia haya mahali kataja mahali ya kawaida kabisa ambayo tofauti na huko tupa mamilioni ya hela.
Twende tukapime sasa.
Lakini kwa hiyo Mungu akitaka kukupa kitu ndio huyu. Leo nikipata bamia, nikiwa na shilingi 1000 ya dagaa nitakuta dagaa. Leo na 10,000 Mungu kanijalia, tutakula mahindi au samaki, nitakuta samaki. Kwa hiyo kweli kabisa kwamba sasa Mungu amenipa mke wangu.
Hivi zinafika ndoa ngapi?
4.
4 ambazo zilikuja zikaondoka. Namba kubwa ya watu ambao watu waliokuwa nao wakati muumini yuko hapa.
Ndio.
Wale wote wamebaki sasa hivi wakati muumini yuko hapa alipo sasa hivi.
Watu kama wapi?
Wa marafiki yani.
Wapo wachache. Wapo wachache ambao wao hawajali mimi kushuka kwangu au kwa kwangu juu. Na ukiwa na njaa leo watakusapoti. Mmoja wapo anaitwa Yusuf Edi Muhandeni, huyo Fikiri Madinda, bwana mmoja yuko nani huku Buza anaitwa Papa Ndomba.
Sure.
Hawa watu wamenishika. Huyu Nyange Shabani anasema yeye tumekuja kujuana yeye 2012, lakini mpaka leo amewapita wale watu wote kwa wema ambao wananifanyia.
Sure.
Kwa hivyo watu wale wengi wa zamani hawawepo. Nafikiri niliimba katika toti ile kwamba wengine wanajifunika au wanaweka gari zao tinted ili nisiwaone kwa sababu muumini ameshuka. Sasa naambia muumini bado ni yule yule, namba ya simu sijabadilisha, na wakaribisha tena tukutane petrol station. Kulikuwa na wimbo mmoja ugumu wa maisha, wimbo bora sana pale Tote ilitoa kama ilivyo maisha kitandawili, lakini bahati mbaya kwenye miti mingi hakuna wajenzi, ile nyimbo iliishia njiani, hata video yake haikuwahi kutoka. Pamoja tulishuti wakati unajua tena Mheshimiwa Komba alishakuwa mbunge, akili yake kubwa ilikuwa iko bungeni sana Mbinga kuliko kwenye mambo ya muziki.
Kwa hivyo marafiki wa kweli wale ambao nilikuwa na warusharusha, wengi wao wengine wameshafariki, lakini wale ambao wapo hai nashukuru Mungu bado wananijali.
Hiyo inakufunza nini?
Inanifunza mambo mengi. Kwanza, tenda wema uende zako, kwamba usingoje ile shukrani. Lakini pia kingine, ukiishi vizuri na watu, maanake mimi hata wao wengine wanaweza kuwa na uwezo, lakini kuna wakati na mimi niko vizuri, mtu anaweza kukwama, bwana nina shida milioni 1, na shida 500,000, nipe bwana, baada ya wiki moja utaipata. Na kweli ukimpa anakupatia. Wale hawawezi kunisahau kwa sababu anajua na yeye pia sio kanisaidia mimi tu. Na ndio mwaka jana nina grupu la Tamtam WhatsApp kupitia bendi yangu Special Band. Kazi nyingi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita walifanya mashabiki zangu ambao walichangia wao zile nyimbo kutoa audio labda video. Kuna mtu anaitwa Muda Mseke yuko Makambako huko, kina Miss Kuyaga Master yuko hapa Dar es Salaam. Hao watu wote, huyu Patrick Kesi Kilimo Kwanza amenisaidia sana. Sasa Kilimo Kwanza na yule Mwenda Mseke wa Pepesi Macho, ukimwambia shida yako kama kweli wanacho basi nashukuru sana, wanakusaidia.
Kwa mfano leo hivi tunaaminigi kwamba kila mwanamuziki huwaga anakuaga na ngoma yake moja inakuwa kubwa sana ile, na mara nyingi kuja kuvunja rekodi ya ule wimbo aisee inakuwaga ni muda au unabaki kwa historia. Ni wimbo gani ule unamuumiza kichwa muumini kusema kwamba hivi lini nitakuja kuandika wimbo mkubwa kama ule?
Kiukweli wimbo ambao unaniumiza kichwa mimi ni Maisha Kitendawili. Japo wewe ulikuwa unajua mimi nitataja Tunda lakini Maisha Kitendawili katika nyimbo ya maisha, nyimbo yenye ujumbe ulioshiba.
kabisa,
Mapenzi kila mtu anaimba, lakini dunia ni msongamano wa tabu nyingi sana zilizochanganyika na chembe chembe ndogo sana za raha ambazo zikawi kuyeyuka. Yusufu Bwana alisema ukila leo wali kwa kuku usibweteke, chemsha bongo ye kesho utakula tena. Ukila leo maini ya mbuzi usishereke, na ukajiona wewe tayari umeshayashinda maisha. Oh, pangu pakavwe wajidanganya. Yusufu Bwana alisema maisha ni kitendawili kigumu sana, leo umepata na kesho umekosa. Mungu akikupa leo faraja umshukuru Baba Mungu, na kesho akikupa dhiki usimkufuru. Tamtam tunasema Mwalimu Ngaluma katika zile nyimbo nilikwambia zilimtangaza moja hapo hii.
Tangaza moja hapo hii.
Anakuja Mwezingo. Wakati wewe unalala njaa na watoto wako nyumbani kwako bwana, jirani yako anawarushia mbwa chakula. Oh, dunia hii ndio kilimwengu. Maneno mazito sana yalikuwa mule katika ile wimbo.
Mzito mno.
Nakuja mie hata kaka yangu Shabani Uredi alinihusia, maisha ni safari, jaribu, maisha ni wajibu, timiza, maisha ni fumbo, fumbua, maisha ni mapigano, pigana, maisha ni bahati, ifumbate, maisha ni tendo.
Sure.
Yani kwamba ni maneno kwamba kuna vitu vya kufundisha kweli kweli. Ukweli dunia maisha kitendawili, dunia na siri ya maisha juae Mola Baba, dunia Ni maneno mazito sana.
Kali.
Tunda ile nilipokuwa mdogo mwenyewe, kuna maneno mengine ya uongo katika hiyo Tunda.
Sio maneno yenyewe.
Hata hiyo usiku wa manane nitakwenda kwao, hata nisimuone kwa sura yake. Sasa wewe usipomwona kwa sura yake ndio unakuwa hata ukimuona ukisikia sauti umeridhika na kitu gani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo, lakini katika maisha kitendawili maneno yote ya ukweli, maneno ya maisha. Ukipata leo usibweteke unaomba mimi nishamaliza, ukawekea wenzio bega moja, hujui kesho yako itakuwa vipi.
Sure. Kuna mgongano ulikuwa unatokea kati ya media pamoja na watu wa muziki wa dance na hata kwa muziki wa taarabu. Dance wanalalamika media hampigi nyimbo zetu. Media anasema kuna muda inakuwa ni ngumu kupiga nyimbo zenu kwa sababu nyimbo zenu zina dakika nyingi. Wimbo wa dance una dakika 10, 12. Unakuta labda kipindi cha saa moja au kipindi cha masaa mawili. Kwa unakuta katika kipindi kimoja unaweza ukajikuta umepiga nyimbo 5, 6 kwisha. Wakasema tupige nyimbo, punguzeni nyimbo dakika. Na tukaona baadhi wamefanya, wakaja tukaona kina Bella wanakuja wanatoa nyimbo zina dakika 3, 4.
Nilikuwa naongea na mzee wangu Jumbe last time, Hussein Jumbe. Akaniambia sawa, tunajaribu kufanya, ila kuna muda kwenye dance tunaandika ujumbe mzito kama huo muumini ambao umeniambia.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa je, utaimbaje kwa dakika 2? Utaimbaje kwa dakika 3?
Ndio.
Yawezekana message ni kweli mnaimba kwenye dance imekuwa ni ngumu kuweza kuifupisha ukaimba kwa dakika chache kama media vile ambavyo zinataka.
Tumefupisha kwa sasa hivi. Lakini nizungumza ukweli tu, ni mtu mmoja tu aloanza zengo hilo la kwamba muziki na dakika ndefu na nini kibiashara, kuna matangazo mpaka redio zingine na baadhi ya vyombo vingine vikaiga.
Mtu mmoja.
Mungu amrehemu, ashafariki mtu huyo. Lakini wakati huo anazungumza hayo, anaibana dansi, na dansi ilichangia kuinua redio yake. Tukawa tunatumika sana sisi kwenye matamasha, kwenye nini. Baadaye akawa na kikundi chake cha Bongo Flava alichokuwa nakimiliki kwa sababu ya kutaka apate faida kule, akaona kwamba wanamuziki kuchukua bendi nzima wanamuziki 15 au 20 ni hasara. Kwa hiyo bora akichukua wanamuziki wa Bongo Flava mmoja wawili wenye majina aliyowatengeneza tayari watampa faida kuliko bendi. Huo ndio ukweli. Maana wakati dansi analibana lisipigwe, sasa ni ndefu. Wakati wa tarabu, sisi nyimbo yangu mimi ilikuwa juu kama Tunda au Maisha Kitandawili au nani Kiu ya Mapenzi ina dakika 12 13. Tarabu wakati ule dakika 16.
Mpaka 18.
Na inapigwa beti zote zile nne mwanzo mpaka mwisho mpaka inaisha. Tarabu na vikombozo vyake, ngoma chini nini. Na kila Jumapili kulikuwa na mpaka leo, lakini Jumapili wakati huo yeye ndo inapigwa hapo taarabu Jumapili katika kipindi redio hiyo mwanzo mwisho, uone nyimbo imekatwa. Lakini dansi ilikuwa limewekewa zengo hilo kwa sababu ya kutaka kupigwa vita, na alifanikiwa kwa sababu inaonekana kwamba hata media zingine alizikamata pia kwa sababu ya kikundi chake hicho. Lakini dansi tangu wakati huo imeyumba. Lakini nizungumze kweli, tangu ameondoka huyo mtu, sasa hivi hata redio yake inazungumza anapiga dansi vizuri mwanzo mwisho, ina vipindi va TV va muziki wa dance. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba yeye lengo lake alikuwa aimalize dance, lakini bahati nzuri dansi sio rahisi kulimaliza kwa sababu ilikuwepo tangu enzi ya mababu zetu kina Mbaraka Mwinshehe, kina Kulwa Salumu, kina nani, kina Salumu Abdallah. Sasa sio rahisi kuimaliza. Inaweza ikayumba tu ikakosa thamani fulani hivi kwa sasa hivi, mfano kiingilio, kinywaji na nini, lakini bado dansi ndio linapigwa hapa kama nilivyosema, kuanzia Jumatano, kuanzia bendi zingine kuanzia Jumanne mpaka Jumapili. Hakuna mziki wa aina nyingine yoyote ambao unapigwa katika wiki nzima.
Yes, yeye kwa alichokisema yeye alitaka kuimaliza dance. Yeye hayupo, lakini sasa hivi dance ipo, sio tena zamani muumini anaenda kupiga na choki Diamond, ukumbi unajaa watu bado wanakosa pa kuingia, sometimes linapigwa zengwe upati watu, lakini ilikuwa inaonyesha kwamba dance ilikuwa na watu wengi.
Ndio.
Sasa hivi dance umesema mtu anaingia kiingilio bia, kiingilio soda, mtu anaingia kumwangalia muumini, na huku nani kapiga zengwe?
Kufa kwa dansi kulianzia hapo katika hicho kisa ninachokwambia. Kwa hiyo tupo katika kazi kubwa kurudisha ule ubora wa dansi. Yaani mpaka hivi tunapambana kurudisha dansi. Sasa hivi matamasha yanapangwa kama vile Swaiba wangu Bernard James ana maonyesho yake yale ya cheza kidansi, anaandaa tuzo hizo za CK Award na nini. Bendi mbili tatu zinafanya tamasha na watu wanakwenda, tofauti na hapo miaka minne mitano ya nyuma. Kwa hiyo kutetereka kwetu sio kazi rahisi kurudi pale mara moja. Ndio kwamba sisi sasa lazima tutunge nyimbo, tufanye kukaa juu mmoja wetu. Mfano mimi ndio nilisema mwaka jana kwamba mimi nimeshika bendera kinara, niko kule mbele. Nikisimama basi lazima dance litarudi.
Sure.
Kama ilivyo Bella. Bella anafanya vizuri bado. Zipo onyesho anafanya ambazo sio za kiingilio, lakini onyesho nyingi Bella anafanya za kiingilio chini ya 10,000 umuone Bella. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba dance bado heshima yake ipo. Hata hiyo onyesho la bure nakwambia kwamba watu wanakianza Jumatano mpaka Jumapili. Unajua mpaka watu hizo bendi zinakusudia kufanya maonyesho mpaka Jumanne kwa sababu ya nini? Si mapenzi yao.
Yes.
Lakini mwingine anaangalia kuitafuta msondo au twanga, sijui extra bongo, haipati ile Jumamosi au Ijumaa. Tufanyeje? Na kutaka bwana Jumanne. Sasa wewe tena ndio unaona pote la pote bwana, umepewa hela Jumanne watu wa bora wafie jukwaani.
Sure.
Kwa sababu bado kazi inapendwa. Hakufanikiwa kuua mziki, kafanikiwa kuliua lile soko letu. Tulikuwa tunafanya kiingilio kimeanza 5,000 ikafika 7,000, 10,000. Sasa ikawa hakuna namna, kwa sababu Mtu asikii nyimbo. Leo tuzungumze ukweli, akae hapo Zuchu au Mbosso apige show yake hapo, aweke kiingilio 100,000 na mimi niweke kiingilio hapa 5,000, watu wataenda kwa Mbosso au Zuchu. Ni mtu ambaye wanamsikia. Mimi hawanisikii kwamba wengine wanajua Muumini kisha kufa au kaacha muziki, kwa sababu sisikiki.
Sio
Wewe unavyonialika hivi kuja kuja kwenye media hapa, mwingine anaona huyu mtu kama kishapitwa na wakati, mbona naye, kwa sababu mpaka kuna vipindi vingine vya muziki wa dance wanaita zilipendwa. Kuna rafiki yangu mmoja nikamwambia, kwa nini zilipendwa? Mbona umeiga kipindi fulani? Hakuna muziki zilipendwa.
Sure.
Sema zinapendwa kwa sababu zilipendwa, zikapendwa, zinapendwa na zitaendelea kupendwa. Zingekuwa zipendwi sasa hivi kwamba ungesema zilipendwa, usingeweka watu wakasikiliza, kwa sababu ingeacha hata kwa hiyo ukisema kwamba zinapendwa ingekuwa nzuri zaidi, kwa sababu hakuna zilizopendwa.
Ni mbadiliko wa vizazi.
Zilizopendwa kwamba hazitakiwi tena.
Sure.
Lakini hizi mpaka leo muziki wa dance leo ukipiga tunda una miaka 21, lakini kama umepiga leo, nilipokuwa mdogo Mwinjuma mimi nilikuwa sielewi nini maana ya mapenzi, na wala nilikuwa sijui nini kitu kupenda inaishi miaka 21, lakini nyimbo ya Bongo Flava inatoka leo, baada ya miezi mitatu inakufa bila kutoa nyingine, watu waweze kujua. Hii kiukweli tuna survive ili tuweze kurudi kule kwenye ule ubora wetu, na inshallah ujafa hujaumbika, naamini tutarudi na
Sure. Naamini tutarudi pia, mimi nasema hivyo hivyo. Ni collab ya kwangu Edo Fabian leo na collaborate bwana na Prince Mwinjuma Muumini, kocha wa dunia kutokea Bagamoyo kule Mlingotini Pande.
pande. Lakini sasa hivi bandari tuamisha, tumehamia Zinga barabarani kabisa.
Naona sasa. Safi, leo tuna collaborate kwa pamoja katika Mchezakwao. Namba ipo chini ya TV yako, chukua njoo kwetu uje ushare kile ambacho unataka kushare na sisi, lakini njoo kwa Instagram, mimi naitwa Edo Fabian. Vivyo hivyo kwa Facebook pamoja na Twitter, Prince Mwinjuma Muumini kwa Instagram.
Na
Instagram yako
Prince Mwinjuma Muumini na shati moja ya mikono mirefu la alizeti hilo.
hatari sana, mpaka shati la alizeti.
Isitoe kama nembo liko pale, ukiingia tu utaniona, namba yangu ya simu iko pale. Unanihitaji kibiashara, namba yangu iko pale. Sina matata.
Hamna,
Lakini lile kocha dunia, lile dunia nishalitoa.
umetoa
Sasa hivi ni kocha robot.
kocha robot, maana yake
Yaani kwamba kocha limebaki, lakini wa dunia nimelitoa. Na swaiba yangu huyu Nyange nakwambia, mwaka juzi baada ya Shaddai ilivyofariki, watu wakasema Mwinjuma sasa ndio kaisha.
Shughuli imeisha.
Lakini bado nimeibuka na special band na ninafanya vizuri. Maana sasa hivi nafanya sana show za mikoani.
Okay.
Mwaka jana tumefanya sana Mwanza, nimekwenda na Choki, nikapiga Christmas mwaka na Boxing Day kule kule Mwanza, kwenda Mbeya na swaiba yangu Choki. Nimefanya ziara nyingi hizi mapasaka zote mimi napiga Morogoro, Dodoma, Iringa, wapi. Kwa hivyo hii yote ni kazi niliyoifanya mwaka jana. Kwa hivyo ukinitafuta kwenye Instagram Prince Mwinjuma Muumini utaniona pale nimetulia. Unanihitaji tufanye biashara, una ndoa yako, una harusi yako, umekosana na mpenzi wako unataka tuje tukuliwaze, au kina mama wenzangu kama Mama Samia alivyosema, amekuzingua mwanamke mwenzio, usende, unataka kwenda kumzingua na usende peke yako. Nite mimi tunapanga vyombo pale, tunamsuta kikwa kwala uongo uache, kikwa kwala uongo.
Kwa Kizaramo huyu bwana. Collaboration ya Uzalamo na Uluguruni kwa vitu vya kawaida sana hivyo, wala usishangae kuja kuviona kikwa wala ugomvi wache huku Kigoma kinalia. Hatari sana. Nilipokuwa mdogo Mwinjuma mimi nilikuwa sielewi nini maana ya mapenzi na nilikuwa sijui nini maana ya kupendwa.
Na wala nilikuwa sijui nini kitu kupenda. Duniani niliteseka.
Duniani niliteseka sana. Kuna kitu gani ambacho ulichokuwa unakijua mdogo kuhusu mapenzi alafu baada ya kuwa mtu mzima ukakikuta tofauti na vile ambavyo ulivyokuwa unakijua?
Jambo lenyewe lilofanya nitunge wimbo huu ni gumu sana, gumu mno. Kile kwa namsikia kakangu mmoja anaitwa Kitwana bwana. Ule ukubwa ule. Unapokuwa mkubwa unataka kufanya jambo fulani, mimi nikalijaribu lile jambo lakini sifanikiwi.
Yes.
Nalijaribu lile jambo sifanikiwi, kumbe bado sijakuwa. Lakini nilivyokuwa mara ya kwanza ndo mimi nimekutana na mwali wa ndani. Tuseme alivunja ungo mimi, kama ningekuwa mwanamke basi ni mwali wa ndani. Tunasoma soma madrasa na mimi babangu alikuwa na uwezo ile mambo ya kula kula pipi na nini, mama anunulia biskuti.
Ndio.
Yule kakaa mpaka amekuwa mkubwa, kisha kuwa mwali, akatoka kijijini kwao akahamia katika kijiji chetu. Sasa siku ya siku sisi tulikuwa tunachunga ng'ombe pale nyumbani kwetu, tuna zamu ya kuchunga ng'ombe. Siku ya zamu yangu, lakini yule mwali ananiambia kesho nakuhitaji hapa asubuhi.
Mwali huyo.
Kuna kitu gani? Njoo kesho asubuhi. Kumbe kesho jua wazazi wake waenda kuvuna mpunga, Na pale anabaki peke yake. Wale amekaa ndani mwali wa Kizaramo tukiwa anakaa miaka miwili mitatu, na mpaka aolewe ndio anatoka mule ndani.
Hatari bwana.
Kama hajaolewa labda itokee bahati mbaya ndio anamtoa.
Ala.
Sio siku hizi, lakini zamani wale anasuguliwa bobodo tu, machicha yale, ni pumba zile za mahindi, anakuwa mweupe kama vile kapaka cream.
Sasa Instagram mnajua nyinyi?
Kwa hiyo bwana kaniita sasa pale mtaani kote mimi ushanzoea. Mpaka siku mpaka bibi yake akaenda kuvuna kusaidiana, mwali kaka peke yake. Lakini mimi hata nikionekana pale mtaani hawanishangai kwa sababu wakati ule nilikuwa niko hapa. Wanaona mdogo ajua huyu hawezi kufanya uharibifu wote. Kaingia kwa make mwali wa Kizaramo anavyolindwa na bibi yake, hata umpe ugoro ule ambao anapenda au hela hakuruhusu, make ajua utaita balaa. Sasa imefika mwali ndio anikaribisha, bwana wewe nilichokuitia hichi ndio mara kwanza naijua dunia mimi. Sasa sijui naona kichwa tena zimzim kama nataka kufa, hiyo kumbe ndio dunia yenyewe ndio iko hivi, ndio siku najua mapenzi raha yake. Kwa hiyo kutoka pale mimi nikasema nakwenda kule kuchunga ng'ombe. Ng'ombe tunatoa asubuhi saa 3, tukishakula ugali pale na samaki wetu kule Bagamoyo jua samaki mpaka saa 10 unakunywa maji ya mtoni tu huko. Saa 10 narudi, lakini siku saa 5 mimi ndio ninatoka pale kwa yule mwali nakwenda zangu kuchunga ng'ombe, na kutana baba anachunga ng'ombe karibu pale nyumbani. Ulikuwa wapi? Oh, si ilikuwa hivi na hivi, nilichezea bakora siku ya kinga, sasa pote ya pote nishajua dunia ipo vipi.
Nishajua dunia mimi.
Kwa hiyo ndio nilivyoanza kutengeneza nyimbo. Nikaa naye muda mrefu tangu 86 87 nikakaa naye mpaka 92 nimeingia Bantu, nikasema hata hii siitoi hapa.
No.
Nikaenda Kenya ndio nikaitoa mara ya kwanza kule na nikaja kuirudia hapa Tamtam. Kwa hiyo wimbo uliutunga nikiwa niko mdogo na ni kisa cha kweli kabisa, mwali wa ndani ndio nifahamu, nikaijua dunia.
Hatari sana hiyo. Sasa mimi nataka nishare kitu kimoja na wewe vile ambavyo kutokana na story ya Muumini. Namba ipo, nataka niambie na hebu tupe tukio lako. Kama binti na wewe tupe tukio lako. Siku ya kwanza kuijua dunia ilikuwaje? Harakati zako zilikuwaje? Naye kama ni mtoto wa kiume pia tuambie. Mara yako ya kwanza kujua dunia, kujua hiyo michezo ilikuwaje? Nipe comment yako, namba unayo, afu mimi nitakuja nitapita na comment yako. Isingekuwa mziki, Muumini tungemuona katika nini?
Isingekuwa muziki, mimi nilikuwa ni mfanyabiashara mzuri sana.
Yes.
Na kuja Dar es Salaam kabla muziki nilikuwa kuja kuuza maembe. Tulikuwa na nazi kwetu, baba yangu ananituma mimi na kaka yangu mmoja hivi, tunaleta nazi Kawe huko Mwananyamala sokoni hapo Magomeni. Kwa mimi mji nilianza kujua 86, 85, naleta maembe huku, naleta nazi, samaki tunatoa kule chuo cha uvuvi Mbegani, tunaleta feri hapo. Kwa mimi nilikuwa ni mfanya biashara. Na ndio maana sasa hivi naendelea hivi, sasa hizi mke wangu yuko Mtwara huko anashughulika na mambo ya korosho. Tuna korosho yetu kule tumenunua. Kwa hiyo mimi nipo kwenye muziki lakini nafanya sana biashara. Ndio maana sasa hivi hata maonyesho yale ya kila leo kila leo nione, lakini na mambo yangu ambayo ninayafanya ya biashara zangu ndogo ndogo kama hizo.
Ukigeuka nyuma ukimwangalia Muumini wa miaka 20 iliyopita, Muumini ambaye kwa moto, nini cha kwanza kinakujia kati ya furaha na huzuni?
Haya, inaingia furaha. Inaingia furaha.
Nini kinakufurahisha?
Kwanza furaha yangu nimejenga jina kupitia kazi yangu na ule moto niliokuwa nao, na hiyo kazi yangu ndo mpaka inaniheshimisha mpaka leo, na vile Mwenyezi Mungu kaninusuru kupitia baba yangu, si mtu wa kutumia kilevi chochote, mpaka leo niko makini na kichwa changu sasa hivi kimezidi kukomaa, nikitunga nyimbo, nikiandika nyimbo basi naandika kweli.
Yes.
Kwa hiyo naamini ule wimbo wa Tunda ambao naamini ndio wimbo bora, au Maisha Kitendawili ambao wimbo wangu mimi nasema ndio bora, Kilio cha Yatima, nitazifunika mimi mwenyewe katika tungo zangu ambazo zinafuata, kwa sababu sasa hivi naweza kuandika kitu kikakomaa zaidi. Hivi singeli yangu inazungumza ukimtaka mke wa mganga lazima ujipange, unaitikia ukimtaka mke wa mganga lazima, ukimtaka mke wa mjeda lazima ujipange, ukimtaka mke wa mjeda lazima ukimtaka mke wa Mpemba lazima ujipange, ukimtaka mke wa Mpemba uwe tayari kwa lolote litakalo kutoka, upo utikiza, litakachotokea, itakachotokea chochote, umeshagua potelea pote, umeshampaka matope, akuachi kwa popote.
Ukimtaka mke wa mjeda lazima ujipange. Ukimtaka mke wa Mpemba lazima ujipange. Lazima ujipange.
Yaani kwamba ukitaka mke huyu unajua mganga au mwanajeshi, sio hakimu, ujipange maana utafungwa tu.
Ujipange. Sure.
Ndio hiyo singeli yangu ambayo nimeitengeneza sasa hivi. Kwa hiyo nimeandika mashairi mazuri sana.
Okay.
Naamini vijana yatawapunga. Yatawapunga vijana.
Yatawapunga. Kuwapunga kwamba
Kwamba mtu ata kupungwa ni ngoma za shetani zile.
Kwamba zinapigwa zile lazima wewe utikisike tu utacheza kama labda kama huna jini, lakini kama jini unayo lazima utaamka.
Yaani unapata mizuka yani. Ni habari gani ya udaku Muumini ambayo uliwahi kuisikia na kuzungumzia ambayo mpaka wewe mwenyewe ikakushangaa, hey, huyu mimi naizungumziwa kwenye hili?
Habari ya udaku ziko nyingi. Lakini kuna moja iliandikwa muumini apasuka koo hawezi kuimba tena, na magazeti ya mtani wangu mmoja hivi, na ameandika magazeti kweli. Siku tunafika Singida, sisi tuko mikoani, tumetoka kanda ya Ziwa tunafika Singida, PA inatangaza muumini, jamani, muumini leo atakuwepo. Watu wasema mnatudanganya, mtaka kutuibia muumini gani? Na sisi tushasikia muumini kapasuka koo bwana. Ikabidi niingie kwenye PA nizunguke, kumbe watu wabaya bwana, muumini si yule. Lakini yule hataimba leo, ataimba badi tu huko leo na ngaluma kwenda jioni utamena naimba. Kuna moja ikaandika muumini kuoa mganga kienyeji leo, wakati mimi niko mkoani siku hiyo. Hiyo ndoa inazungumzwa, mimi sipo, lakini niko mkoa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vinanishangaza kidogo.
Sure.
Kuna habari za udaku za hizi za kufa, sizishangae sana kwa sababu walikuwa wananifanisha watu na marehemu Banza Stone. Mimi sasa hivi naweza kukaa mtu akani, Choki, wewe ali Choki. Choki pia anaitwa muumini, wanatufananisha sana wale ambao hawatujui kiundani, kwa sababu Choki ana rangi ya mtume mweupe, mimi rangi
Muumini. Na sasa hivi Choki ndo amezidi kuwa white tena.
nafikiri ndo anakunywa maji kama alivyosema bwana
Kwa taarifa yenu Choki ndo kazidi kuwa white sasa hivi.
kama alivyosema ndugu yangu Ray, inaonekana maji yale yameongezeka.
Maji anakunywa sana. Sure.
Ndio hivyo bwana, nafikiri Bata amekubali swaiba yangu. Na kuna kazi usisahau tunafanya.
Najua nyuma Swaiba
Kuna kazi moja tumefanya sasa hivi, baada ya Singeli inafuata hiyo ya Choki.
ya Choki.
Inaitwa Usialaumu Macho.
Kuna uwezekano bendi yenu ikarudi.
Hatari. Hapana, hatuna mpango wa bendi. Hatuna mpango wa bendi, lakini tumetengeneza nyimbo kwa sababu tulikaa muda mrefu, kuna uhasama ule wa uongo na ukweli, watu wasema hawa watu vipi, watu wengine mashabiki hawafurahi na vile lile bifu letu. Sasa tuna faida gani katika ile bifu?
Watu wanawapigisha shoti.
Hakuna. Katika miaka 18 tumefanya kazi mimi na yeye na Marehemu Banza Stone, ile Mafari Watatu kupitia Gold Album, ndio mara ya kwanza tumekutana tena mimi na bwana.
Sure.
Wimbo ni wa kwangu, lakini nimemshirikisha Choki, na hivi tunaenda kufanya video moja matata kabisa, naamini tutairudisha dance kupitia wimbo.
Kumbukumbu gani mbaya ipo katika mziki wako ambayo hupendi kuikumbuka mara zote lakini ni ngumu pia kufutika katika kichwa cha muumini?
Kumbukumbu mbaya mimi kwa kweli zaidi ya ile ambayo naizungumza kila siku ya Diamond lilotimuliwa pale Diamond Jubilee kwenye uzinduzi wa Mgumba namba 1. Sina kumbukumbu nyingine mbaya zaidi ya ile.
Kosa gani ambalo umewahi kulifanya katika maisha yako ya muziki kiasi kwamba leo unaweza ukamshauri kijana anayekuja asije kuthubutu kufanya kama ulichofanya?
Kosa la utunzi, nilitunga nyimbo ya Callbox. Callbox nilipewa fedha na marehemu Zukuru Jilala, na maneno ya Muri yalitengenezwa na swaiba yake Dr. Rama. Lakini kina mama bahati mbaya wakati ule naenda kutoa ile nyimbo 2003, na mimi ndo nilikuwa naenda kumwacha mke wangu Sada wa Tanga. Kwa hiyo ikachukuliwa moja kwa moja nimemwimba yule bibie. Kwa hiyo ningesoma alama za nyakati nisingetoa ule wimbo wakati ule. Pamoja na kwamba Ngwizukulu alinipa hela 800,000 wakati ule, ilikuwa ni hela nyingi ambayo sio rahisi kuiacha.
Ya moto sana.
Na ya bure, nyimbo ya kwangu nikiuza napata hela mimi, lakini fedha bado ya kwangu. Lakini nilijutia kwa sababu ndio ilikuweza kunishusha kwa wakati ule, kwa sababu kina mama akaona kwamba huyu mtetezi wetu wa Mgumba sijui tunda nini leo tena anatunanga. Mtu mwanamke ambaye hana maadili mazuri, hajatulia kwa mume wake, wimbo ule hawezi kuupenda. Ambaye anachepuka chepuka tu leo sokoni ana bwana, kama ni nyimbo inavyosema, airport ana bwana, sijui duka la jirani ana bwana, kibanda cha mkaa, hawezi kuupenda. Lakini kwa hiyo katika kutunga nyimbo hizi tuangalie kwamba je, hii nyimbo ninayotunga iko sahihi?
Sure.
Si utunge kwa kujifurahisha wewe tu. Tunga wimbo kwamba je, watu wataipokea vipi, na sio watu wa jamii moja tu, kwamba ukatunga nyimbo watungie wanawake tu au wanaume.
Tuangalie walaji wake. Muumini bwana, hivi kwa mfano nikikuuliza vita gani nzito uliowahi kupigana na wanadamu kuweza kukamilisha kile ambacho ulichokuwa unakitaji, inaweza kuwa ni vita ipi?
Vita kubwa ya WM. Wakati WM naianzisha mimi nimetoka Asset
Washa Baraka.
kwa Shabaraka. Nimetoka Asset. Nilivyoona tayari nimesimamishwa bendi wakati nisizindue ile Mgumba namba 1, nikaondoka. Nilivyoacha bendi baadaye nikahitajika tena, oh uje tuendelee, imepita, nikaona hapana. Na kweli baada ya muda si mrefu Mwenyezi Mungu akachukua jukumu lake, baba yangu akafariki.
Tangu pale nikawa na kinyongo, nikasema siwezi kurudi tena pale Tamtam, na ni kweli. Ndio nikaanzisha Double M. Sasa kuanzisha Double M ilikuwa na vita vikubwa. Kwa nini Double M ianzishwe? Vita vikubwa. Kwa hiyo mimi nikafungua kwanza, nikashtaki kwanza kwamba ninaidai ile kampuni. Wakati vile ile kesi inaendelea na watafuna, mara mwanasheria sijui hayupo leo, sijui hakimu hayupo, wanafanya fanya fix fix. Mimi huku nikasimamisha bendi yangu, lakini bado hawakuchoka. Akatumwa mwanamuziki mwenzangu Andrew Sekedia, piga kinanda yule, ambaye sasa hivi yuko Town Classic kitu manager. Muumini anasema anatoka Ufaransa, kuna show Ufaransa imeandaliwa na kuna wanamuziki mnakutana nao wa sehemu tofauti tofauti. Wewe Tanzania uko wewe tu, sijui na nani, lakini unatoka Ufaransa. Kwa hiyo mtakutana huko, kuna hela ndefu. Nikafikiria, sikumshauri mtu yoyote, nilivyofikiria tu nikajua kwamba hii jambo limepangwa, mimi nikamalizwa. Aidha hii vita ilikuwa kubwa, aidha nikauliwe kwa sababu sijai kwenda Ufaransa, lakini mpaka mtu kesha ikavita kwamba ili mimi na nikamwambia ngoja nizindue bendi yangu. Haitakiwi uzindue bendi kwanza, nenda kabla. Nikaona hapa kuna jambo moja kubwa sana, nikalipunch lile. Lakini bado akafuatwa na muziki wangu zaidi ya 7, wote wakaambiwa kuna safari ya kwenda Dubai. Kila Seseme wale, kila Kanuti wao, wapigaji wote wakachukuliwa. Nikajipanga upya mimi, nikaendelea na nikatoa albamu ya pili ile ya Ndugu Lawama za Tanzania kwa mpigo. Nikachukua Sumuni wale Marehemu Ngaruma. Kwa hiyo vita kuu kabisa katika kazi yangu ambayo nilipambana nayo ni ile ambayo haijawahi kutokea.
Sasa Muumini bwana, mimi na wewe inabidi tuondoke, lakini kabla tujaondoka, kuna namna lazima tulie. Lazima tulie kama kilio cha yatima. Alafu pia baada ya hapo sasa tuje tujifariji, tulile lile tunda special lilomfanya Muumini bwana akaijua dunia. Bila kumaliza hivyo Muumini, mimi na wewe kipindi chetu tutakuwa tumemaliza kwa ugomvi, rafiki yangu. Tuanze tulie na yatima, tunda ambalo tunda fulani hivi special.
Ndio. Ee Mungu uliyesimamisha ulimwengu huu, napiga magoti mbele yako Baba, ninusuru na shari zote ulizoziumba, nisikie kilio changu yatima mimi. Nilipokuwa mdogo Mwinjuma mimi, nilikuwa sielewi nini maana ya mapenzi, na wala nilikuwa sijui nini kitu kupenda duniani. Niliteseka jamani, baby nampenda kulikoni wote, tumetoka mbali, nampenda kulikoni,
Nampenda kulikoni wote, nampenda kulikoni wote, hata mchezakwao anajua.
nampenda kulikoni wote.
Hii nyimbo naichukua naipeleka kwa yule dada aliyemuonyesha ulimwengu Mwinjuma ulipo hivi sasa. Popote ulipo tunakupa zawadi. Muumini, inabidi tumalize rafiki yangu.
Alafu nikwambie
Kuna project labda sijakupa nafasi ya kuizungumza.
swaiba yangu kwanza, Bella, nataka turudie hii ngoma tufanye collab mimi na yeye.
Christian Bella, bonge moja.
Naamini akishika Bella hii kushirikiana na mimi inakwenda kuwa ngoma ya kimataifa zaidi ya ile ya mwanzo.
Au sio?
Hiyo moja, ya pili ni ile ya Choki. Kuna nyimbo nimefanya na Isha Mashauzi, Mungu akijalia mpaka ifika mwezi wa 4 mwakani, naamini mimi nitakuwa mcharo.
Au sio? Special Band ndo sehemu tulipo sasa hivi.
Naam kabisa.
Muumini na Special Band.
Special band
Tutegemee collab ya Muumini na Choki, tutegemee collab ya Muumini na Bella, collab ya Muumini na Aisha Mashauzi na mengine mazuri.
ndio na Isha Mashauzi. Hii ya Bella maamuzi anayo yeye, manake bado haijatekelezwa. Huenda amezungumza tu lakini akifanya hivyo itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu katika ngoma zilizofanya vizuri wakati ule Chambua kama Karanga tayari kisharudia Diamond.
Okay. Oh yeah, sure.
Kwa hiyo Bella akiwahi hii, naamini kwamba naye inaenda kumpa heshima maradufu ya zile collab zote alizofanya ya.
Sio. Brother, asante sana kwa time yako kaka.
Asante sana.
Karibu tena nyumbani. Hii ni Mchezakwao Star TV.
Nashukuru sana.
Kolabo ya kwangu Edo Fabian leo na Muumini Mwinjuma, kocha wa dunia, Prince mwana wa Buguza inakomea hapa. Hope umeenjoy. Next week tena niambie nani unataka aje akae hapo. Ulimtuma unamhitaji Muumini, nimemleta leo. Next time nani? Nipe comment yako kwa Instagram naitwa Edo Fabian Prince Mwinjuma Muumini kwa Instagram yupo. Ukiona shati la alizeti tu ujue ndo yeye. Freddy Sike kapiga picha, Rebecca Ligazio amehariri picha, Edo Fabian nimehost vile vile. Mwinjuma alikuwa mzungumzaji na mjibuji wa kile nachomuuliza. Ni leo nimemaliza, bye bye.